Nikukaribishe ndugu mtazamaji wa Butoke Media na leo tuendelee kujifunza. Mfalme Sauli alikuwa anamuogopa Goliath, lakini hakumuogopa Daudi ambaye ndiye aliyekuwa amemuua Goliath. Kitu cha ajabu sana. Goliath alikuwa tishio kwa taifa la Israel na Sauli kama mfalme alikuwa ameshashindwa mbinu za kumuteketeza yule adui, na Goliath aliendelea kuwa tishio kwa taifa la Israeli. Na Daudi alitokea alikotokea na akaenda kuvaa ujasiri wa kumuua yule Goliath. Kwa hivyo taifa la Israeli liliokolewa kwa kumuondoa adui mkubwa ambaye alikuwa tishio kuanzia mfalme na watu wote wa jeshi la mfalme. Lakini maajabu yake ni kwamba Mfalme Sauli alikuwa ametishika na vitisho vya Goliath na kumhofia sana, lakini alishindwa kutishika na kumhofia Daudi ambaye alikuwa ndio amemteketeza na kumuua Goliath. Kwa nini? Ni kwa sababu ya mazoea. Mazoea ni mabaya kwa sababu yanaweza kumfanya ukamzoea mtu hatari na ukamweka kwenye viwango vya kawaida sana na ukaanza kumchukulia kawaida mtu ambaye ni tishio, kama ambavyo tumejifunza kutoka kwa Sauli. Hapa tumeandaa vitu vichache ambavyo vitakusaidia kukufanya usizoeleke sehemu na ukabakiza hadhi yako ile ile ili watu wakaacha kukuchukulia poa. Kitu cha kwanza, jitahidi sana usiwe unapatikana kila wakati. Ukikaa na watu ambao muda wote uko na wao, muda wote uko na wao, kwa kila wakigeuka upo, kila wakihitaji upo, kila wakihitaji upo. Ukweli ni kwamba watafurahi kukutumia, lakini kwa kuwa unapatikana kila wakati, hicho kitakuwa ni kigezo pia cha wao kukuchukulia poa. Watashindwa kukupa hadhi unayostahili, watashindwa kukuunganisha na vitu vilivyopaswa kuwa vya kwako, watachukua hata vitu vilivyopaswa kuwa vya kwako wewe, watachukua wao wenyewe pia. Kwa nini? Kwa sababu wanakuona thamani yako ni ndogo, kwa kuwa macho yao yamezoea kukuona hapo kila wakati, kwenye kila jambo wanalolihitaji. Kaa mbali, patikana pale penye ulazima. Jambo la pili, ili usizoeleke sana, jitahidi kufanya vitu kwa mipaka. Weka mipaka. Kuna vitu ambavyo sio vya kwako, usivifanye. Tulia, jifunze kusema hapana. Wengine wanasema sio kila kitu cha kukubali na kukifanya. Kuna vitu vingine unavipima na kuambia hiki sitakifanya, labda kiko ndani ya uwezo wangu, lakini sina muda wa kukifanya kwa sasa, au kipo nje ya uwezo wangu. Ukiwa unafanya kila kitu na haukatai kufanya kila kilichoko mbele yako, ukweli ni kwamba thamani yako itapungua na watu wataendelea kukudharau au kukuchukulia poa. Kwa hiyo hii ikiwa ni kitu cha pili ambacho kitakusaidia usiwe mtu ambaye unapatikana sana, na kitu ambacho kitakuponza pia usipate heshima kwa namna ambayo. Jambo la tatu, ili usizoeleke haraka na watu waache kukudharau, jitahidi kufanya vitu kwa ubunifu, kufanya vitu kwa namna mpya, namna ambayo haijazoeleka machoni pao. Kwa sababu wanadamu huwa wanachoka wakiona unafanya kitu kwa namna ile ile, hata kama unafanya kila siku, lakini kwa bidii ile ile waliokuona nayo, kwa namna ile ile, kwa mazingira yale yale, bila ubunifu kabisa. Vitu hivyo huwa vinaboa na havifurahishi, na baada yake watu wale wale waliokuwa wakakupa heshima wanaweza kafika mahali pa kuanza kukudharau na kukuchukulia poa. Nini cha kufanya? Ni kwamba kila unapofanya kitu kifanye katika namna ya ubora na ubunifu, kifanye kwa namna ya uzuri na namna ya mbinu mpya ambazo zilikuwa bado hazijaonekana machoni pa watu, ili ushindi wa kitu cha sasa hivi uwe mkubwa kuliko ule ambao ulipatikana wakati umefanya kitu kilichopita. Kila leo uwe bora kuliko jana kwa njia ya ubunifu kwenye kazi wanazokupa, kwenye mambo unayoyafanya mbele ya macho yao. Ubunifu utakutofautisha leo na jana. Ubunifu utakutofautisha tena jana na kesho, na ubunifu utakutofautisha kesho na siku zinazofuata baada ya hapo, kwa kuwa kila kitu utakachokifanya kitakuwa kizuri na kina ubora wa kuvutia zaidi na zaidi. Asante sana kwa kujifunza jambo hili. Karibu tena kwenye mwendelezo wa mafundisho yetu. Ulikuwa nami mwalimu wako Neus Njugunya kutoka Butoke Media. Mpaka wakati mwingine, nikuage kwa sasa. Bye bye.